Bwana, kwa mamlaka ambayo umenipa wewe mtazamaji wa Mwananchi Digital, karibu sana katika Mwananchi Extra, sehemu ambayo tunakutana na watu kupigana story kuhusiana na mambo ambayo yanawahusu, na mimi naitwa Mbunda BM, niko na Wambili JR, bila kumsahau bwana Innocent Mashauri.
Yeah.
Naam.
Mr.
Bwana Lakini kubwa kabisa humu ndani leo tuko na moja kati ya makomedian ambao sasa hivi wanafanya vizuri katika swala zima la stand up comedy, lakini amekuwa deal, tunaweza kumuita the real deal kutokana na vitu ambavyo anavifanya na uhitaji wake.
XP. Ah. Yeah.
Tuko na MC Mboneke.
Mboneke mwenyewe.
Bwana bwana.
Mboneke bwana, karibu sana bwana katika studio zetu.
Asante sana, asante sana.
Bwana, kwanza tunatamani kujua baada ya kufika Dar es Salaam, ni nini ambacho umekutana nacho kiko sawa na kile ulichokuwa unakitarajia?
Mm.
Mimi cha kwanza nilivyofika Dar es Salaam nimekuwa surprise na vitu vingi sana sana ambavyo kikawaida Mbeya hamna.
Oh yeah.
Ya, kuna kwa mfano kitu kikubwa ambacho kimeni surprise sana.
Mm.
Hii nanili na daraja na flyover hiyo hapo, flyover.
Mm. Yeah.
Yaani inanichanganya, imeenda hivi mara nyingine imekunja hivi, imekunja hivi.
Ya Ubungo hiyo.
Oh yeah. Hiyo Ubungo hiyo.
Sasa alafu kuna magari fulani yale marefu kama treni, magari fulani alafu
Ya mwendo kasi,
Mwendo kasi hizo.
mwendo kasi kule Mbeya sisi hayo hapo hatuna kwa kweli.
mwendo kasi inaitwa eh.
Yaani kwa hiyo ni vitu ambavyo pia magorofa ni mengi. Yaani ni mengi mengi sana. Alafu pia usafiri wa huku ni wastaarabu sana.
Mm.
Hawavunjivunji sheria.
Ehe.
Mtu yani kwa mfano yani overtake mara chache kule Mbeya ni hatari.
Vurugu.
Vurugu, vurugu. Yaani wameandika no parking, unakuta dereva mwenyewe haelewi hata kusoma.
Mm.
Paki hapo hapo.
Anapaki tu. Wewe soma,
Mbeya hiyo.
Mm.
wewe soma pale.
Mm.
Kwani ni nini? Si duka la madawa. We duka la madawa no parking. Ya kikweli mkoa wa Dar es Salaam yani imenishangaza vitu vingi. Ukiona kwanza mimi kama mimi ndo mara yangu ya kwanza kuja Dar es Salaam, mara yangu ya
Yeah.
Big up, big up mzee.
kwanza. Big up sana.
Mm.
Lakini nilikuwa naomba ile siku ya kwanza nilipofika Dar es Salaam, ile siku irudiwe, irudiwe, irudiwe.
Irudiwe. Irudiwe.
Ya wewe kuja Dar es Salaam.
Hujawahi kuja Dar es Salaam. Vipi kuhusu mapokezi ya wananchi ambao walikupokea hapa Dar es Salaam?
Yani hapo ndo najua kabisa Tanzania yetu bwana, sisi ina upendo sana sana, kwa sababu haichagui mtu labda kabila fulani, mkoa fulani, unaona
Mm. Yeah.
Mm.
tunaishi kwa upendo, kwa sababu nilitoa taarifa kwamba mimi jamani, niko njiani na msafara wangu, naomba nipewe ulinzi, ulinzi uimarike na kuja Dar es Salaam.
Mm. Mm. Mm.
Unaona sasa tayari na nipo kwenye motion hapa, kwenye movement.
Eh, kama kawaida. Mm. Yeah.
Sasa nikawaambia watu wakasema, huyu jamaa anakuja Dar es Salaam. Kwa hiyo watu waka tension, tunataka tumuone huyu jamaa ni nani. Na ni kweli kwanza nilipokuwa kwenye gari, unajua nilipokuwa kwenye gari kuna watu ikawa gumzo, hawanifahamu sasa.
Mm. Mm. Okay.
We, huyu ni nani kwenye gari nimepanda na watu.
Mm.
Wasema, ngoja jamani yule anayekimbia. Sasa afu wamenipa na jina ambalo yule mwenye pua kubwa yule anayekimbia.
Mm.
Kwa sababu ndio inaonekana haraka haraka ujue.
Ndio inaonekana mbele, inaonekana mbele.
Sasa kidogo nisema nijibu au nikasema hapana hapana.
Mm.
Sasa nikasema nataka nikijibu ndo wakati sasa nataka mambo mengi.
Mm.
Jamani yule kaka mwenye pua kubwa yule naona amepostiwa huku na Wasafi, yuko Mbeya, yuko Dar es Salaam.
Mm. Yuko Dar es Salaam. Mm.
Watu wasema, ila yule jamaa ana pua kubwa kama shimo la nini sijui.
Kwenye gari humo.
Mimi kwenye gari huko mimi nimetulia. Na alikuwa ananipa habari ambazo mimi mwenyewe sikuwa nazo.
Mm.
Muda huo kweli kuangalia unakuta sikukuta tu Wasafi, nikakuta baadhi vyombo wengi wamepost.
Mm.
Huyu mshikaji anakuja Dar es Salaam, tumpokee jamani na msafara wake.
Mm. Apokewe.
Kwa hiyo mwisho wa siku nilipokuja huku watu walikuwa wanataka tumuone huyu anayejiita MC Mboneke ni nani?
Mm.
Ya tukapata nanili watu wengi sasa tunataka tufanye naye hivi 1 2 3. Kwa hiyo hiyo hapo ni moja kwa moja kwamba Watanzania wana ile kitu wanasema upendo, yani kwamba sisi kama sisi tunapendana na ni kweli tunapendana. Ndio maana Tanzania ni nchi ambayo ni mfano wa kuigwa kwa nchi nyingi zingine.
Yeah. Kabisa, kabisa, very true, very true.
Watu wengi wanatamani kuja kuishi Tanzania ni kwa sababu the way life letu ambayo tunaishi Yaani kwanza upendo wa hali ya juu.
Upendo wa hali ya juu yani.
Yaani kwanza mimi unajua kwa upendo tulionao, ipo siku hata Yesu akirudi atafikia Tanzania.
Mm.
Sidhani kama anaweza akaenda si nchi nyingine hawezi.
Anaweza kaenda tena Israeli huko sijui wapi.
Akaenda sehemu nyingine eh.
Eh.
Yaani lazima tena ataka Tanzania, lazima iwe isiwe. Atafikia flyover.
Tena ya Ubungo.
Sawa. MC Mboneke, nitarudi kwako Bwana Wambili.
Nataka okay.
Ukubwa ambao umekutana nao Dar es Salaam, yani wewe ambavyo umejiona mkubwa hapa Dar es Salaam, ulikuwa unatarajia tokea huko Mbeya, yani kwamba hivi mapokezi, yani hivi ndivyo nilivyo hapa Dar es Salaam, kwa sababu toka umefika Dar es Salaam unaonekana kwamba ni mtu mkubwa, yani
Hivi ndo nilivyo yani.
Interviews nyingi,
interviews nyingi, watu wanakutafuta, ratiba
Ratiba zinabana sasa hivi unajua.
ratiba yani.
zinabana na vitu vingine kama hivyo.
Sasa hivi tumekubahatisha.
Ulitarajia kwamba nikifika Dar es Salaam nitakutana na haya mambo?
Kweli mimi sikutarajia hizi. Mimi sikutarajia. Yaani mimi nilivyoitwa Dar es Salaam na meneja wangu akasema njoo Dar es Salaam ufanye, kuna mtu anataka ufanye, kuna mtu anataka ufanye naye interview.
Mm. Ufanye interview mmoja.
Mtu I mean mmoja, sawa.
Mm.
Lakini mimi ninavyojua nahisi niwe sasa, unajua angeniambia vitu vingi ningekuwa fluctuate, yani ningechanganyikiwa, you know zile, yeah.
Mm. Yeah.
Aliposema hivyo, kwa nikasema na mimi mwenyewe nataka kidogo nifahamike jamani.
Mm.
Kwamba mwisho wa siku kwamba Mboneke ni nani, unaona.
Yeah.
Sio siku unaenda unasema huyu hapa ni Mboneke, watu wanajiuliza vipi anauza bucha au anafanya nini? Ya kikweli mimi ukubwa ambao kidogo nimeupata kwa media zote au kwa kila Mtanzania ni mkubwa tofauti na mimi ambao nitegemea, unaona?
Yeah.
Yeah.
Kwa hivyo nilikuwa nataka nikurudishe nyuma wakati umepata issue ya kuja Dar es Salaam kwa ajili ya interview. Uliandika kwenye peji yako ya Instagram kwamba hii sio editing. Ulihisi kwamba kuna watu watahisi kwamba unataka kujikuza uwe mkubwa au ni nini ambacho kilikusababisha uandike kwamba hiyo sio editing?
Yeah, kwa sababu watu walikuwa hawaamini, unaona, watu walikuwa hawaamini. Huyu ikawaje? Yaani kwanza kuna nembo fulani baadhi ya ambao walitengeneza hiyo, kuna nembo kule na nili na Instagram ziliandikwa labda tuashumu labda mgahawa ile pale.
Mm. Mm. Yeah.
Sasa watu wakajua ni medit kwamba nataka sasa yani nijinanili, yani kwamba ni uongo, yani nijikuze wakati sio, unasikia?
Eh, ujikuze. Mm.
Sasa bahati nzuri sasa watu wakawa wanapitia, kumbe huku na huku tayari vimeshapostiwa.
Mm.
Watu jamani ni kweli. Kwa hapo ndo simu zilianzia.
Kweli.
We ni kweli au wanakuhoji? Kuna namna fulani sijui waga mnahoji watu. Japo unakuta huko mikoani huko unakuta
Mm. Ah, ile kwa njia ya audio tu unapigiwa simu unaongea au njia ya kimtandao kwa
Au njia ya kimtandao ile.
Mazumzumu haya.
ujumla. Mm.
Sasa hivi teknolojia imekuwa kubwa.
Mm.
ya basi vitu kama hivyo, kwa sababu watu wasema we ni kweli unaenda Dar es Salaam au unatumia njia nyingine utakuwa hapa hapa Mbeya. Mwenyewe hilo hapo ni swali kweli ikaja akilini, kwamba itakuwa atanipigia simu au namna gani vipi?
Mm.
Na mimi ikawa gumu. Sasa ikawa ni shida kuwajibu wale pale watu, inabidi ni mute niwe kimya. Kwa mwisho wa siku akasema inahitajika ni live. Kwa mwisho wa siku mimi watu sikuambiwa kwamba mimi niko Dar es Salaam.
Okay.
Kwa akashangaa tu surprise inaonekana kwenye nini?
Kwenye daraja. Ulianza kuonekana kwenye daraja au?
Kwenye daraja, ya kwenye daraja.
Eh.
Sasa watu wakasema wewe kweli amefika jamani.
Mm.
Mishangao ikaanzia hapo.
Eh.
Ya mshangao kaanzia hapo. Lakini bado watu wanataka, kwa sababu kule nilisema na msafara wangu, kwa sababu kiukweli watu wanasema msafara, watu wanajua labda msafara ni mkubwa.
Mm. Mkubwa.
Sasa huo msafara wako mbona hatuuoni hata nyuma? Nikasema wenyewe wako behind the scene, kwamba wenyewe hawaonekani kwa muda huu, ila baadaye nitakuja kuwaona. Ya vitu kama hivyo yani.
Sawa. Tukibaki hapo hapo kwenye safari yako ya kuja Dar es Salaam, kuna baadhi ya clip ukipost, kuna wasanii wakubwa wana comment. Kwa mfano kuna post yako moja amecomment Rayvanny hapa. Hii ya darajani pale. Unapopata kuona kwenye media zako, kwenye social media yako, kwenye Instagram, wanaposti mastaa wakubwa ambao hukuwahi kufikiria. Kitu gani kinakuja kwenye akili yako kuhusiana na kipaji chako?
Kitu ambacho mimi ambacho kinakuja kwenye kipaji changu ni kwamba wale pale tayari washa appreciate kile ninachokifanya.
Okay.
Unaona, washakikubali. Kwa hiyo pale unajua mtu hawezi akakusupport, japo watu tumekariri kwamba mtu yote atakaye kusupport lazima akupe labda hela.
Mm.
No, mwingine anaweza kwa kile ambacho labda unakifanya. Sawa, aidha kwa mfano kama hivyo.
Mm.
Hawezi akazungumza mambo mengi, ila anasemeje, dogo tupo pamoja.
Okay. Pamoja. Okay.
Ya, kwa mfano kama alivyofanya watu wengi wengi ikiwemo kama Rayvanny pale alicomment.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kwanza Rayvanny kama Rayvanny in shoot, eti in shoot, hichi ni Kiingereza, sorry niko Tanzania Kiingereza.
Mm. Eh, umo umo. Eh.
Tutafika.
Tutafika tu.
Eh.
In short, kwanza Rayvanny ni mtu wa Green City.
Kwa anapotamani kwamba jamani jamani, yani wa Mbeya naye amekuja kupanda flyover, ni jambo kweli watu wa Mbeya kidogo
Yeah. Eh.
Jambo zuri.
tunahitaji kweli ulinzi watu wa Mbeya.
Yeah.
Kwa hiyo Rayvanny pia ana kila sababu ya kujivunia yani.
Tubaki hapo kwenye support ya wasanii.
Mm.
Nadhani ukurasa wa Roma Mkatoliki, kama sio Twitter itakuwa Instagram, nilikutana nayo, lakini pia amekupongeza na hiyo paka wewe mwenyewe uli screenshot.
Mm.
Naomba ni read kidogo, au sio?
Mm. Haina no.
Alisema kwamba yule jamaa anayekimbia huku anajishoot video clip ameleta content nzuri sana kwenye comedy. Naona raia wengi nao wake kwa waume wanapita na hiyo idea. Kama yeye ndo mbunifu halali wa kile kitu, ningetamani sana kimlipe au anufaike kimtindo hapa hapa akiwa bado wa moto. Maandalizi ya wewe kuanza kunufaika, labda wewe na management yako ukiwa bado wa moto, kwa sababu tumeona watu wengi, naomba tusiwa mention, lakini wengi wamekuja na huu upepo wa kuwa famous pap, alafu wasipojishtukia wanapotea ghafla.
Mm. Mm.
Hiyo tunaweza tukaitegemea kwako, kuna maandalizi ya kunufaika ukiwa bado wa moto?
Yeah, kwa sababu kwanza ile tunafika tu mara kwanza watu walivyojua kwamba mimi ni tayari nishafika, basi kuna kingi japo si endorsement.
Mm.
Endorsement, yeah,
Endorsement.
Yeah, endorsement mbali mbali.
ni sawa. Yeah.
Eh.
Licha ya kwamba labda nipo busy hapa, labda kuna nili, sio kwamba nafanya pia interview tu.
Mm.
Kwa hiyo nakutana na makampuni mbalimbali
Safi.
Mm.
ambao tunaenda kula dili, deals,
Mm.
Deals.
yeah, deals nono nzuri.
Safi.
Yeah, lakini nikisema hivi simaanishi kwamba hela natembea nazo mfukoni, kwa sababu mtu anaweza kusema sasa huyu tumsubiri
Tumsubiri getini
Eh, tumsubiri getini.
getini.
bwana.
Ulinzi unao sasa hivi.
Eh, ulinzi upo.
Wewe waruhusiwa.
Eh.
Ulinzi upo, nataka niambie ulinzi. Yeah, turudi tu. Yeah, kwa sababu tayari kama alivyosema Roma kwamba tunaomba huyo hapo kupitia hivi hivi, yani kimnufaishe, na ni kweli ndio kinachoenda kutokea. Kwanza before, kwa sababu hii hapa post ilikuwa ni jana.
Mm.
Kwa hiyo before hiyo hapo hajaposti Roma, kwa hiyo tayari hiyo hapo issue ilikuwa kwenye tayari ishakuwa kwenye setup.
Posti. Mm.
Okay.
Yeah, kwa hiyo nashukuru sana watu. Kwa hiyo wanasema kwa kupitia hii nanili creativity ambayo anayo huyu, kwa hiyo kuna bidhaa zetu kwa namna moja akifanya kama hivi hivi, hii inaenda hii.
Mm.
Yeah.
Nimempata.
Mm.
Nimempata. Hivi uko kwenye mahusiano? Swala la kizushi kidogo.
Mm.
Mahusiano.
Kiukweli kwenye swala la mahusiano
Mkatae sasa hapo.
Mkatae sasa hapa.
Eh.
Mm.
Jina lishakuwa.
Eh, jina lishakuwa MC Mboneke yuko da.
Dun, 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 dun. Yuko da huko anaambia hapo ataambiwa kwamba alipofika Mbeya tu akanikataa.
sasa
Mm.
Alipofika Mbeya, alipofika da.
Alifika da.
Alipofika da tu akanikataa hapo hapo.
Maana hizo stories zitakuja.
Twende hapo.
Yeah.
kwenye issue ya mahusiano unajua ipo hivi, Mungu alisema tupendane.
Eh.
Anatuzungusha ujue.
Lakini mahusiano tunayotaka si ya kimapenzi.
Hem, tuendelee.
Sio mahusiano.
Sawa sawa,
Hebu twende kwa Mungu huko.
Tumsikie.
Mungu alisema tupendane.
Kwa hiyo
Hivyo sasa mimi kama mimi, unajua unakuta labda tunashumu saa, unakuta binti fulani ameona maono kwangu mimi saa, sasa mimi ni nani
Ndio. Hata ukatae.
Hata ukatae. Eh.
nikatae.
Ehe.
Lakini kwenye mahusiano ya nipo kwenye mahusiano, lakini mahusiano yenyewe
Wow.
Shout out kwake.
mwenyewe
Ajui anahusiana na nini au?
yani sielewi kabisa. Yani huyo hapo.
Yuko Mbeya lakini.
Eh, yuko Mbeya.
Kwa saizi mimi kwenye issue ya mahusiano nime keep busy sana.
Mm.
Yani sipo na, no, yani nime move.
Mme break up baada ya kuja da.
Yani yeah, no, sio hivyo.
Ah, okay.
Before sijawa kule mambo yalikuwa mabaya kama yani hali ilikuwa ya
Yeah.
Ilikuwa mwendi sawa.
mtafaruko toka mwaka jana.
Da.
Kwa hiyo kuanzia hivi nilikuwa na deal tu na mambo yangu ya mambo ya creativity kwenye mambo ya comedy.
Okay.
Yeah, kwenye issue ya mahusiano bado sijatulia.
Chanzo ilikuwa nini sasa mpaka mahusiano yakawa hayatulii na kama yanayumba yumba? Ili tuone namna ya kuyarudia na yenyewe.
Yani nikianza kuzungumza yani ni story ndefu sana, ndefu sana.
Walikuumiza sana.
Ifanye kwa ufupi tu, ifanye kwa ufupi tu.
Simu yangu iliita, yeye alipokea bila ruhusa yangu.
Asante.
Yeah, kwa hiyo alipopokea
Heshima kubwa hiyo.
pale kumbe akachukulia tofauti. Simu inaita ila akasema unapigiwa simu usiku.
Mm. Mm.
Sasa kumbe walikuwa ni wananili, walikuwa ni Watigo walikuwa wananikumbusha jinsi
Endorsement.
Eh.
kusajili.
Ah, kwa alama ya kidole.
Sasa.
Mbona kama na sisi unatujaza?
Ana kama Mambo ya alama za vidole tena.
Nakujaza hadi sisi studio. Mboneke msanii sana.
Mboneke kama kutuweka.
Usanii ndani ya usanii.
Mboneke, nilikuwa nataka kujua kitu kimoja. Sasa hivi kumekuwa na mtafaruku kidogo kwenye comedy industry, kwa maana ya kwamba kumekuwa na misunderstanding ambazo zinatokea. Wewe kama msanii ambaye pia umeingia katika comedy industry, sasa hivi umeanza kuwa maarufu, kumekuwa na ugomvi kati ya macomedian ambao nitawataja, kati ya Dulivani pamoja na Joel Master.
Pamoja na Joel Master.
Sawa. Hivi wewe kama ambaye mtu unaingia katika comedy sasa hivi, tunahisi hizi misunderstanding ambazo zinakuwepo kwenye comedy zitakuza comedy au zitabomoa?
Kwa mimi ambacho nataka niseme hapo sasa, kila mtu sasa atakuwa na yani, na ambacho mimi nataka niseme kwamba kila mtu aplay part yake kwenye issue ya comedy. Unajua kwenye issue ya comedy kuna yani, kila mtu kuna comedy ambayo anahisi yeye hii hapa ndo anaiweza kuifanya. Unaona? Kwa mfano kama mimi comedy ambayo naiweza kuifanya ni stand up comedy na hii hapa learning. Unaona? Lakini baadhi ya hizo hapo. Kwa hiyo mimi nashikilia kwenye hicho hapo hapo kitu. Kwa hiyo siwezi nikamjaji comedian mwingine kwa namna fulani kwamba 1 2 3, kwa sababu mimi hapa naamini kile ninachokifanya mimi. Unaona?
Hapo hapo, swala zima la stand up comedian alichokuwa nakilalamikia Dulivani ni kwamba huwa mnarudia jokes. Na
Repetition.
Yaani ukipiga
wewe pia upo katika industry hiyo. Swala la kurudia jokes. Hebu naomba ulijibie. Usilijibu kama mimi ni Dulivani. Hebu tulijibu kama
Lijibu tu kama ukiwa upo katika industry ya stand up comedy.
yani kama upo kwenye industry ya stand up comedy, swala la kurudia jokes ni kawaida au kama sio kawaida nini kinatakiwa kifanyike na vitu vingine kama hivyo?
Cha kwanza kabla sijajibu, unajua bro, kinyonga naye huwaga anarudiaga rangi zake zile. Anaweza akajibadilisha nyeusi nini, lakini ipo siku atarudi, yani atabadilika, lakini mwisho siku rangi yake, kuna rangi moja naye atairudi. Yani ipo hivi, ina depend. Unarudia jokes mahali gani? Ni pale pale ambapo unastiri kila siku au ni mahali pengine? Kwa sababu stand up comedy Kitanzania kwa saizi ndiyo imekuwa, lakini bado kuna baadhi ya mikoa stand up comedy nini inabidi utumie sana nguvu. Kwa hiyo ukienda labda na jokes ambazo zipo very weak, kwa hiyo na mapokezi yako nayo yatakuwa weak sana, weak sana.
Very weak vile vile.
Kwa hiyo inabidi either kuna sehemu pale ulistill kwenye kuperform. Kwa hiyo kama umealikwa sehemu fulani unakuta maybe Sumbawanga huko watu cheka, no, eti cheka tu. Stand up comedy bado haijakaa kichwani. Kwa hiyo inabidi sasa ukumize kichwa useme, sasa baada ya hapa nitaweka sawa, ile siku nyingine nikija nije na vitu vingine. Ya hivyo mimi naweza nikasema kurudia ina depend wapi ambapo unafanyia hiyo hapo hiyo.
Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba kurudia jokes ni kwa ajili ya kuweka mizizi ili baadaye uje na kitu kipya.
Inaweza ikawa hapa jokes ni kali.
Ya sehemu ambapo ufahamiki. Ya.
Hivi changamoto ya stand up comedy ni nini unapokuwa stage? Yaani changamoto gani waga mnakutana nayo kwenye kazi yenu?
Changamoto ipo hivi. Kwa sababu wewe pale upo on stage. Yaani kubwa kabisa content uliyoiweka watu wacheke.
Of course.
Sasa just imagine umeandaa kitu chako changamoto afu people watu yani hawacheki. Watu wanakaa wale.
Wanakukazia yani.
Ni swala hiyo.
Huyu naye anafanya nini? Yaani unakuwa kama ni mgeni rasmi, unajua mgeni rasmi waga wanakuwaga hawana mambo mengi Ya kibunge.
Anapigaga makofi ya kibunge, anapiga makofi ya kibunge.
Huyu ni nani? Kwa kuta mtu watu wametulia tu hapo.
Wasubiri umalize.
Na kuna kitu kinachouma. Yaani unakuta unafanya pale mambo yako afu watu wengine ambao unategemea wachekeshe. Watu wengi wana mambo yake.
Waendelea kuchati, wafanyaje?
Waendelea kuchati nini?
Vipi? Na nitatoka mara moja. Nadhani kuna kazi ninayofanya hapa sasa.
Wewe umeshakutana na hiyo situation, ilikuwaje? Tupe story kidogo.
Ndio hivyo sasa.
Yaani wewe ilikuwaje yani kwanza ilikuwaje na baada ya kukutana na hiyo hali ulifanya nini?
Ulipokutana nayo ikawaje?
Mimi kama mimi unajua kuna ile pale sio kwamba yule ambaye yupo na nili kuna wengine labda hapo vile vile. Kwa hiyo inabidi ukaze. Unasikia neo, yani usikate tamaa, endelea tu. Na mimi nimewahi kutana naye. Na ukicheki kama kule kidogo hakunaga ile system fulani kwamba watu labda wanatulia nini namna gani. Kule unakuta tu una perform kwenye hakuna specific area labda. Umealikwa labda kwenye pub uperform, kwa hiyo wewe kwenye harusi.
Kwenye harusi.
Kwa hiyo unakuta yani movement ni nyingi. Unakuta pale umeshika maiki hivyo unachekesha. Sasa unachekesha pale, anakuja yule mratibu anaongea, jamani gari ni namba 260 naomba limepakiwa vibaya.
Akatoe. Sasa unaona hiyo changamoto, mtu anakutoa kabisa na kuchanganya. Unataka kuendelea unakuta jamani samani zimeni simu zenu yani.
Au anakwambia soda ni kwa ajili ya wageni kutoka Dar es Salaam.
Eh. Kwa hiyo changamoto ni kama hizi.
Changamoto ni kama hizi unakuta sasa saizi msinunue tena soda, nunueni bia. Sasa mimi tayari nipo wananyang'anya ni mic hapo.
Mm.
Kunyang'anya na kurudishia wewe.
Wananyang'anya narudishia. Unaona hizi mambo kama haya.
Tumeongea kuhusu swala zima la comedy.
Kwa hiyo mm.
Nataka nimrudishe nyuma kidogo.
Okay.
Sawa.
Uko chini ya management.
Yeah.
Na hii management ni baada ya kuonekana au kabla ya?
Au kabla ya
Kwa sababu ni watu wanatamani kutrace kujua zaidi, yani chimbuko na nini na vitu vingine kama hivyo, management ukutana nayo vipi,
Mm.
wamekuwa na wewe?
walikuwa amini vipi na vitu vingine kama hivyo.
Mi management ambayo ninayo. Yaani huyu bro ambaye ninaye mimi namheshimu sana sana kupita maelezo. Kwanza ni yeye, huyu ni ndiye aliyonifanya mimi nionekane kule Mbeya kule.
Okay.
Mm.
Unaona eh? Before hiyo hajaja na kitu kinaitwa Kipaji Bidhaa Platform. Hiyo ni platform ambayo alianzisha kwamba mtu yoyote mwenye talent aje pale kwenye jukwaa aonyeshe talent yake.
Mm.
Unaona?
Okay.
Na akaja na kauli yake mbili, anasema kifanye kipaji chako kikupe mchongo, au acha kipaji chako kiongee.
Mhm.
Zote hizo zilikuwa ni slogan za Kipaji Bidhaa Platform.
Mm.
Kwa hiyo mimi kama mimi nilisikia kwenye maredio Mbeya kule tangazo sasa hilo kwamba mtu yoyote mwenye talent asisite kuja sehemu fulani ajisajili, unaona kama talent yote.
Mm. Mm. Mm.
Basi na mimi nikawa ni miongoni mwa wale watu ambao walisikia hapo tangazo, nikaenda pale nikaasesiwa, na ni kweli nilipita. Na uwezo kaamini katika watu waliokuwa wanafanya stand up comedy ile siku nilipita mimi peke yangu.
Mm. Bwana bwana.
Mna muda gani mpaka sasa hivi mnafanya kazi pamoja na uongozi wako?
Saizi yani niseme ni muda mrefu kwa sababu toka mwaka jana mwezi wa japo kuna nili ilikuwa mwaka jana before corona.
Mm. Mm. Ah, kwa kwenye mwezi wa pili hivi, wa tatu.
Wa pili. Kwa hiyo pale mikusanyiko ilistore, yani kwamba hakuna mikusanyiko. Kwa pale tukafanya show moja hivi, alafu pale kati kukawa hakuna nini?
Mm. Hakuna
Mikusanyiko.
Mikusanyiko.
mikusanyiko tena.
Baada ya hapo mikusanyiko ikaruhusiwa, ndio show zikaja nyingi nyingi sana.
Mm.
Mwisho wa siku na nili Kipaji Bidhaa Platform Mbeya ikastop.
Mm. Mm.
Ikastop kwa sababu gani? Watu kule yani kwenye issue labda ya za hizi za comedy, stand up comedy, watu yani Mbeya kule kidogo bado hawajawekea akilini.
Mm.
Unaona?
Hawaipi uzito yani. Mm.
Uzito kivile. Lakini licha hivyo kukawa na changamoto mbalimbali ambazo labda akipata nafasi meneja wangu atakuja kuelezea, maana yeye ndo alikuwa ni nanili kule. Alikuwa ni CEO wa hicho
Ndio alikuwa na CEO.
Mm.
Okay?
ya Kipaji Bidhaa Platform.
Sawa sawa.
Mm.
Big boss.
Big boss mwenyewe.
Itabidi tutapata wasaa kuzungumza na Big Boss kwa sababu unajua swala zima la platform za vipaji limekuwa ni jambo ambalo watu wengi wenye vipaji mtaani wanalikosa, na yeye kaianzishia Mbeya na vitu vingine kama hivyo.
Hata dakika 5 3 hivi. Mm. Mm. Tutazungumza naye.
Tutazungumza naye pia, naye atuweke sawa.
Tukibaki hapo hapo kwenye management yako. Kuna ugomvi wako unatokea baina ya msanii na manager. Mara nyingi inasababishwa na masuala ya mikataba. Tunataka kujua wewe mnapofanya kazi na management yako ipo kimikataba au ipo kiblaza blaza tu kwamba
Mm. Au kishikaji.
Bwana
blaza
Bwana
blaza, fresh hapa,
namheshimu,
brother, mimi wanajua kipaji changu mjue.
mkate.
blaza ananisaidia, yani ipo kwenye mikataba au mnafanya kwa sababu ni brothers?
Kwenye hiyo hapo issue ipo kwenye mkataba.
Mm. Okay.
Yeah, ipo kwenye mkataba.
Nice.
Ina sound fresh.
Mm.
Okay.
Kama ipo kwenye mkataba ni jambo zuri.
Umeshawahi kujiona way back miaka mingi iliyopita, ushawahi kujiona kwamba utakuja kufikia hapa, yani unaishi ndoto zako sasa hivi?
Yeah, yani kikweli mimi Mungu unajua hakuna Mungu ni wa ajabu.
Au imetokea tu ghafla?
Kikweli mimi hapa, yani kama unajua maisha ya saizi mpaka saizi ni kama yani nahisi kama ndoto, lakini mimi kama mimi nijitafsiria kwamba ipo siku na mimi ipo siku yani nitazungumzwa.
Mm. Okay.
Ipo siku na mimi nitakuwa star.
Utakuwa topic yani.
Mimi ngoja tu niseme ipo siku nitakuwa star kwenye swala
Eh.
Asante.
la comedy, sawa?
Mm.
Mm.
Na ni kweli na mimi miongoni mwa wale ma comedy Tanzania kwa saizi, na mimi kidogo naweza kwamba ya kwenye list
Tayari umeingia kwenye list.
Kwenye listi upo.
kwamba kwenye list nipo. Kwa hiyo hicho yani muda wote nilikuwa na nani, ndio maana mimi mpaka kanisani nilikuwa nachekesha kikweli. Yaani nilikuwa nasema yani labda siku ya kujitafuta, labda kuna nanili, labda kuna sikukuu ya mama wa baba kanisani, idara ya watoto,
Hiyo yote kujitafuta tu. Mm.
Mm.
idara ya nini. Kwa hiyo na mimi tayari kanisani washanizoea kwamba jamani atakuwepo MC Mboneke atachekesha, na kweli nilikuwa navaa ule pale uhusika.
Mm.
Pia mchungaji wangu alikuwa ananiombea anasema Anasema hichi kuna anasema karama, karama
Mm. Karama.
Karama.
ya karama. Aitumia hilo hapo pia akagusia na mstari fulani aliniombea.
Mm.
Sawa sawa.
Aliniombea. Kwa hiyo anasema akaniombea na maneno kwamba hii karama sijui imfikishe mahali anapotaka yeye. Mwisho wa siku, yani kila siku kila ananiombea pastor wangu, mchungaji wangu anaitwa Pastor Joseph
Mm. Mm.
Mhm.
Luoga.
Mm.
Tumpe shout out.
Shout out kwa Pastor Joseph.
Joseph Luoga.
Pale ya kanisa la TAG
Safi.
Mm.
Sistila.
Ah,
Kata
Kila.
TAG.
Mm.
Sistila.
Pastor je, atufanye maombi na hata kwa njia ya simu.
Hata kwa njia ya simu tu.
Na sisi tujitafute.
Inabidi sisi tujitafute. Nataka kujua kitu kimoja MC Mboneke. Kuna makundi mawili makubwa sana Tanzania sasa hivi yanayofanya stand up comedy. Kuna Watubaki, alafu kuna Cheka Tu. Ni kitu ambacho hakiepukiki, unajua unavyozungumzia stand up comedy kwa sasa hivi ndio ni wapo ndo hao, na Watubaki walitoka kwa hawa Cheka Tu, walijing'atua.
Yeah. Wapo tu.
Sawa. Ikatokea mmojawapo kati yao akataka kufanya kazi na wewe, ni wapi utaenda? Ikatokea wote wawili kwa pamoja wakakuapproach wakataka kufanya kazi na wewe, utaenda upande gani katika pande hizi mbili?
Mi naweza nikasema kitu kimoja. Unajua issue wote tupo kwa ajili ya kuchekesha. Yaani content ni kwa ajili ya kuwachekesha watu.
Mm. Of course.
Na inabidi yani wote tupo kwa ajili kwamba kuonesha kwamba mimi ninacho perform, ninachokifanya labda ni stand up comedian.
Mm. Mm.
Mhm.
Kwa hiyo mimi siwezi labda nikasema labda siwezi eti nikaenda Cheka Tu kwa sababu namna gani vipi, eti siwezi nikaenda Watubaki sijui kwa sababu gani vipi.
Mm. Watubaki Mm.
Mimi kokote nikipata chance na kwa sababu wote sisi ni Watanzania, unaona kwa nini sijui ni eti nichague huko.
Unapiga tu kazi. Mm.
Mimi kokote nitakapopata chance mimi napiga.
Unapiga kazi.
Mpaka sasa hivi hakuna hata mmoja ambaye amekuapproach labda kwa sababu wana matamasha yao kila Ijumaa
Yeah.
Kila mwisho wa
Tabia.
yanakuja na ndio hii yanakuja.
mwezi na ndo mwisho wiki ijayo.
Kuna hata mmoja ambaye amekuapproach labda unakuhitaji kwenye tamasha na vitu vingine kama hivyo?
Unajua saizi nanili Watubaki na Cheka Tu zile ni brand.
Brand ndio.
Brand. Ndio maana tunarudi kule kule kwenye endorsement. Kwa hiyo nikianza kusema labda endorsement gani na kuhitaji kunaanze kwa sababu hivyo
Yeah.